Hili jukumu la kupata matokeo mazuri dhidi ya Rivers United sio jukumu la Profesa Nabi peke yake, sio jukumu la Fiston Mayele, Musonda, Mudathiri na wenzao, sio jukumu lao peke yao, wala sio jukumu la Engineer Hersi peke yake, rais wa club au makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hili ni jukumu la kila mwanachama na shabiki wa Young Africans. Viongozi wana pati yao kwenye kuiandaa timu in terms of logistics, nimeeleza safari inavyokwenda kuwa, kambi itakavyokuwa kule. Benchi la ufundi lina kazi ya kumsoma Rivers na kuja na plani nzuri ya kuweza kupata matokeo. Wachezaji wana kazi ya kwenda kuperform zaidi ya 100% ya ubora wao, waweze kutugea matokeo mazuri pale Nigeria. Na sisi wanachama na mashabiki tusione timu iko mbali tukafikiri hatuna jukumu. Tuna jukumu kubwa kwelikweli kuisupport hii timu. Huku kwenye mitandao huku wachezaji wakianza kuona sasa, mashabiki tumeanza kuungana, Tunafanya activation zetu za nyumbani. Na waapia mimi tutakuwa na matokeo mazuri Nigeria. Young Africans inabidi iungane iwe kitu kimoja kuisaka historia. Na tutaungana kwa kila mtu kufanya jukumu lake, kila mtu kuplay part yake. Wewe kama una dua unataka kusoma, soma, iombe Yanga. Tunaandaa hapo utaratibu, maana kipindi cha mvua hichi nacho hatuwezi ili kuliconfirm moja kwa moja. Utaratibu wetu wa kuangalia mechi hapa live utakuwepo, lakini tahadhari mchukue, ni kipindi hichi ambacho mvua ni nyingi. Inawezekana siku ya tarehe 23 mvua ikanyesha tukashindwa kuangalia. Lakini tunaandaa pia utaratibu kama kawaida yetu wa kuangalia mechi pamoja hapa, kwa sababu pia itakuwa ni kipindi cha sikukuu ya Eid. Tukikutana pia hapa tarehe 23 kuangalia pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo kusiwe na mvua pia Dar es Salaam, tuweze kutazama mechi pamoja. Na hapa kwa wanachama, ndugu zanguni, nipaweke sasa, sio wanachama wa Dar es Salaam tu, maana kuna hii tabia wanachama wa Dar es Salaam na wanachama wa Morogoro labda Dodoma, Mwanza, kufikiri jukumu hili wameachiwa wanachama labda wa Manzese, Buza, sijui Mbagala. Nimesema Tanzania nzima, mko Mwanza, Dodoma, Singida, Mtwara, Lindi, kokote kama mna tawi la Yanga, kuanzia leo kutaneni, jadilini kama wana Yanga, shirikianeni kama wana Yanga, tuipeni support timu yetu iweze kufanya vizuri kwenye michezo miwili. Sasa wakati wanachama mkiwa mnaandaa namna nzuri ya kuisupport timu yenu, kuna habari njema ambayo uongozi wa Young Africans umeniambia nije niwatangazie. Tunacheza michuano ya kimataifa na nyinyi wote ni mashuhuda. Klabu ya Young Africans tulizindua jezi rasmi za kimataifa, jezi ambazo zina mdhamini wetu haya hapa mbele. Hizi jezi zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000. Awamu ya kwanza mashabiki wa Young Africans kwa mapenzi makubwa ya klabu yao wakazinunua kwa wingi. Lakini niwaambie mashabiki wa Young Africans, mzigo ule bado upo. Jezi size zote za kimataifa bado zipo. Size zote. Ukitaka small, nataka nitaje majina, sema naogopa sasa hapa. Ukitaka small, medium, large zipo. XL, 2XL, 4XL zote zipo. Lakini safari hii uongozi wa Young Africans umeshusha bei kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kutoa zawadi ya sikukuu ya Eid, kwa sababu mchezo wetu huu utakuwa unachezwa kwenye siku ya sikukuu za Eid pale. Kwani Eid pili au Eid tatu pale tutakuwa unapigwa pale. Kwa hiyo kunatoa hiyo zawadi ya wanachama wetu siku ya mchezo wetu kule Nigeria, huku Tanzania kwenye mitandao nataka tuone wanachama wote wametinga jezi za haya, kwamba tunakwenda kwenye kilele chetu cha mchezo wa kimataifa. Lakini la pili, tunataka uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30 inshallah, baada ya mchezo wa kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, kila atakayekuja pale awe amepiga uzi wake wa kimataifa. Amepiga uzi wake wa kimataifa, anakwenda kumalizana na Rivers United. Kwa sababu hizo kubwa mbili, Jezi ya kimataifa ya Young Africans imeshuka bei sasa kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 40,000. Tumepunguza shilingi 10,000 kwa sababu kubwa mbili ambazo nimezieleza. Kwa naamini sasa mashabiki wa Young Africans mnaweza kuja hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Kama uko mbali, agiza mtu aje kama mlivyofanya mara ya kwanza. Changamoto hii ya kuuza jezi bana, tumezipokea wanachama wetu ambao mko mbali, tumezipokea changamoto ambazo mmezieleza na kama club tunazifanyia kazi. Lakini kwenye hii ofa ambayo imekuja hii, kama uko mbali unaweza kumwagiza ndugu yako, kumwagiza rafiki yako, bwana pitia pale makao makuu ya klabu ya Yanga kanichukulie uzi wangu pale wa kimataifa. Tarehe 30 nitasafiri kutoka huku Mwanza, nitasafiri kutoka Mtwara, nitaenda pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, mzigo upo makao makuu ya club na ni shilingi 40,000. Kwa hiyo tena isije tena watu wakaja hapa ukakosa wa kumlaumu. Lakini hii inakwenda sambamba na ile gulio ambayo tulilitangaza. Ndugu zangu, ni jezi za nyumbani bado zipo. Tumeshusha bei kabisa, ni shilingi 15,000 zipo. Mabegi yale ya kusafiria hapa yapo. Nini zile chupa za maji zipo. Tracksuit za Yanga, ile gulio tuliyotangaza hapa, vitu vyote vipo makao makuu ya club. Ndala zile, sijui vibukta vile, vyote vipo makao makuu ya club. Kwa ni kuombe mwanachama na mshabiki wa Young Africans, fika leo, kesho na kesho kutwa inshallah, uje upate bidhaa yako original kwa ajili ya kuisupport klabu yako. Acha kuwa mtu wa kununua nunua jezi nje ya uwanja wa Taifa pale. Acha hiyo tabia. Acha kabisa hiyo tabia. Haikufanyi kuwa shabiki wa kisasa. Inakuweka nyuma, wewe unakuwa shabiki wa nyuma kabisa. Shabiki wa kisasa ni yule ambaye yuko proud na mafanikio ya timu yake ambayo yeye pia anayachangia. Huyo ndio shabiki wa kisasa. Kwanza kuna heshima kubwa unapokuja makao makuu ya club au kwenye maduka rasmi ya Young Africans ambayo yametangazwa, unaenda kununua jezi. Kuna heshima kubwa kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans na wanachama, twende katika maeneo ambayo tumeyatangaza vinauzwa vitu original vya club. Na tunaposema club tunamaanisha duka la Young Africans. Usije hapa makao makuu hapa wakutana na mtu nje hapo kashika jezi ukajua umefika Yanga. Tunaposema vitu vinauzwa Yanga makao makuu ya club Jangwani, tunamaanisha kwenye duka la Young Africans. Kama hujaingia dukani, wewe hujanunua jezi Yanga. Fika dukani Young Africans, mwambie mimi ni mwanachama wa Yanga, nimekuja kwenye duka hili. Usikuuzie mtu jezi nje. Ndani ya duka ingia, mwambie bwana, nataka jezi ya Yanga, nataka begi la Yanga, nataka chupa ya Yanga, nataka, mwambie muuzaji, anaona mwanachama wa Yanga amekuja. Tuache tabia ya kununua vitu mitaani mitaani, sio mtu, tuache hiyo tabia. Inarudisha nyuma maendeleo ya klabu yetu, lakini pia inakushusha wewe kama mwanachama, unavaa kitu feki. Jezi tumetangaza nyeusi, unanunua feki huko mtaani, unafua mara mbili na kwa nyeupe. Inakushusha wewe kama shabiki wa Young Africa. Nunua kitu original, unakuwa nacho, unadumu nacho. Kwa hiyo ni waombe mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi kununua vifaa ambavyo vimeshuka bei, na jezi yetu ya kimataifa imeshuka bei, ni shilingi 40,000 sasa hivi. Sasa tunakwenda kwenye mchezo wa ugenini tarehe 23. Tukiwa tunakwenda kwa mchezo wa ugenini, mwambie hizi dakika 180 hizi. Kwa hiyo unajiandaa nje ndani. Unaelewa? Unajiandaa nje ndani. Tunataka tufanye vizuri mchezo wa ugenini, tuje tumalize shughuli vizuri mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya nje ndani. Kwa mchezo tarehe 30 tayari ticket za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani, ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Hapa naomba nirudie kidogo. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000, majukwaa ya orange yale machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 15,000. 5,000, sorry. Mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa nini tumeanza kuuza tiketi mapema na tunakwenda mchezo wa ugenini? Watu wote ambao mnakuja kwenye michezo uwanja wa Benjamin Mkapa, nyote ni mashuhuda namna inavyokuwa ngumu kupata tiketi siku ya mwisho, usumbufu unaopata hapa pale hapa pale. Kama mnafuatilia vizuri, sasa hivi Benjamin Mkapa watu huwa wanaongezeka, mechi ishaanza. Kama mnaona vizuri, hata juzi kwenye dabi film mliona, yaani uwanja unakuja kujaa, mechi ishaanza. Maana yake asilimia kubwa ya watu bado wako nje wanatafuta tiketi. Tiketi mtu unaipata hadi mechi kwa dakika 10. Hapa katikati ulichezwa mchezo wa National Ahli na Al Hilal ya Sudan. Tuliufuatilia ule mchezo, ndio bwana? Ulipigwa Cairo pale. Ndugu zanguni, Al Ahli walikuwa wanataka kufuzu ule mchezo. Wakatangaza viingilio vya tiketi. Masaa 24 baada ya viingilio kutangazwa, tiketi zilikuwa zimeisha. Masaa 24 baada ya tiketi kutangazwa, zote ziliisha. Al Ahli sio kwamba alikuwa anacheza fainali, alikuwa anacheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, mchezo wa makundi. Yaani huo ni makundi. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Unaelewa? Mchezo wa makundi ambao wanakwenda hatua robo fainali. Masaa 24 tiketi zote sio 50,000 na ngapi ziliisha masaa 24. Sasa sisi wa Tanzania ambao kila siku tunajisifia kwamba tuna mashabiki bora, tunajivunia kwamba mashabiki wanapenda timu zetu, tunajivunia kwamba tuna mashabiki wengi kuliko huko. Tunataka tutoe mpira wetu, sasa hivi ligi yetu iko nafasi ya 5. Tunataka tutoe mpira wetu hapa uende kwenye hatua kubwa ya kushindana na ligi nyingine huko barani Afrika. Haya ndiyo mambo ya kuprove upendo wetu na football Tanzania ulivyo. Haya ndio mambo ya kuprove. Yaani inabidi itokee siku tiketi za mechi, kwa mfano mechi ya Yanga na Rivers, tukifika tarehe 29 tiketi ziwe hamna. Yaani tufikie stage hiyo. Yaani siku moja kabla ya mechi tiketi ziwe hamna. Watu wameshaonyesha, na hii inakuwa na message nzuri kwa wachezaji. Hivyo unafikiri wale kina nani wale, kina Dieng sijui wale, kina Percy Tau, wewe unakaa umeshika simu yako kambini umetulia, tiketi zimetangazwa, unaacha simu na mazuni, ukirudi tiketi zimeisha. Wewe unajisikiaje? Unaona kabisa watu hawana masiara kumbe na mchezo. Yaani watu wamedhamiria kuja kuisupport timu. Hawezi kuingia kelele mama pale. Kwa hiyo ni aina nyingine ya kumotivate players kwamba guys, hii mechi ni muhimu. Hii mechi sisi Young African tumeisubiri miaka na miaka, na nyie ndio golden generation, tupelekeni nusu finali. Sisi mashabiki tunafanya kazi yetu, tunanunua tiketi mapema. Yaani nyie mkifika tarehe 20 ngapi, naomba wana kwa Mkapa full house, tiketi hamna tena. Tunasubiri mbungi tu. Wakiwa Avic na wapia wanaongeleshana. Jamani, hawa jamaa tiketi washamaliza, hawa watu kesho tukapambane. Yaani hiyo ni namna nzuri kweli kweli ya kumotivate player wetu. Sasa ni waombe mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu na wapenzi wetu na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri, tukaonyeshe mfano kwenye hii mechi ya Rivers. Tiketi tumeanza kuziuza leo. Mimi kama afisa habari wa hii club nitajivunia sana kama zitabaki siku mbili kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo, sio tiketi ziishe, basi hata nusu. Maana utamaduni huku kubadilisha kwa siku moja nao ni ngumu. Tuwe tu kwenye uhalisia ni ngumu, lakini at least tufike nusu, tuonyeshe players kwamba jamani, tayari watu 30,000 wana tiketi zao siku mbili tatu kabla ya mchezo. Kitu ikawa motivate player wetu. Kwa sisi mashabiki na wachama Young Africans ni waombe, tumekuwa mfano kwenye vitu vingi. Na juzi bahati mbaya tu waandishi, najua mmesahau, sio kwa makusudi, mmesahau. Ile dabi juzi kwa mara ya kwanza toka mmeanza kufuatilia dabi, kwa mara ya kwanza, wenye umri mkubwa kuliko mimi mtanikumbusha, palikuwa pana celebration song ambayo Young Africans tuliimba. Uwanja ule, unajua ule eneo la Yanga lote, yani let's say kwamba Ni 60,000 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo let's assume kwamba 30 wapo Simba, 30 wapo Yanga. 30,000 wote tulikuwa tuna celebrate nyimbo kwa pamoja, tunaimba. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Mbona mwitikia hamjui? Itikieni jamani, si wimbo tu. Watu 30,000 tuliuimba wimbo kwa pamoja. Najua mlighafilika, hai vitu vigeni, hamkujiandaa navyo, kurekodi labda hamkujiandaa na chochote kile. Pengine mngerekodi watu wangeona kwamba Young Africans wamefanya hili jambo. Najua hamkujiandaa. Sababu sio nyinyi, hata wapinzani wale mliona kwenye clip walikuwa wamekaa hivyo wanashangaa. Bana, tuko Uarabuni au tuko wapi? Wanaulizana pale. Tabia yeye tuko Benjamin Mkapa na hii sio Liverpool. Hii ni Young Africans inafanya mambo yake hapa. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Mimi nawaambia ndugu zangu, likitokea tusemeni alhamdulillah. Kwa huzuni wa Bwana siku ile, alafu tungewakanda. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Tusemeni alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anajua zaidi tunayojua sisi. Ndio maana akikupa shukuru, akikunyima shukuru vile vile. Kwa sababu anaona ya mbele. Kwa ile vibe ya Young Africans ambayo tulionyesha pale Benjamin Mkapa, na mashabiki wamenihakikishia hapa tunakwenda kwa kuwasilisha hili ombi sasa kwa rais wetu, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Tunakwenda kuwaomba sisi kama washabiki wa Young Africans, kile kibwagizo kile kiwe ndio official. Yaani kiwe official Young Africans. Kila mechi tunapoingia sasa pa timu zinapoingia pale, tunainuka wote tunaimba huo wimbo. Tunakwenda kupeleka ombi letu, wamenituma wanachama na kwenda kuliwasilisha kwa viongozi leo. Siku haitaisha. Ikipitishwa akibariki viongozi wetu, maana yake tarehe 30 ule ndo wimbo wetu. Na wakuwapa exclusive waasisi wa ule wimbo, mliwaona wametoka wapi? Kongo, si ndio? Lubumbashi eh? Wale wanaume wanakuja Dar es Salaam tarehe 30. Nitawachukua wote nyie tukawapokee wote. Kwa majina na wajua, siwezi kuwataja leo kwa sababu fulani fulani, lakini ndugu zangu nitawachukua wote. Nitawachukua wote jamani. Sasa leo wanakuja, tunakwenda kuwapokea, wanakuja kuungana na jeshi kubwa la wananchi hapa Tanzania. Tutakuwa na siku moja kubwa ya rehearsal ya kuimba. Tunataka tukaifanya pale Benjamin Mkapa, kwa sababu ujue kwenye mechi za makundi tulikuwa tunapata shida kidogo. Jumamosi anacheza huyu, basi mambo yanakuwa mengi, hatuwezi kutumia uwanja. Lakini wiki inayokuja, maana wiki yetu yote hiyo, watu tukaamua tunashinda pale, tunalala pale, tunaimba tu sisi. Hatushindwi bana. Kwa hiyo wanakuja wale mabwana na watusaidia wale na ngoma zao zile kubwa kabisa zile, tutazipiga pale. Kubwa ambalo wanachama nafikiri tuliongea zaidi wiki inayokuja hiyo. Kitu cha kupunguza kwenye wimbo jamani, zile vuvuzela zile. Basi zinatoa kweli njiani zile. Yaani tunapoamua tunaimba, tunasimama, tunapiga makofi. Unajua kuna wengine wanaimbaga na vuvuzela. Ushafuatilia eh? Basi wimbo kuna unapotea lyrics zile. Kwa hiyo viongozi wakipitisha hii, wale tukiwakaribisha wananchi wenzetu Dar es Salaam, tukawaunganisha na kundi letu la nyuki wa njano ambao mnawaona wanafanya vizuri sasa hivi. Hamwandiki. Najua mnakafirika, sio makusudi. Mnakafirika, hamwandiki maendeleo ya nyuki wa njano kutoka tulipoanza mpaka sasa hivi wanakaa sehemu moja uwanjani, wanavaa sare, wanashangilia pamoja, hamwandiki hayo. Lakini sio kwa bahati mbaya. Sio kwa makusudi, samahani. Mnaghafilika, mna vitu vingi vya kuripoti uwanjani. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo tiketi zimeanza kuuzwa ndugu zanguni kuelekea mchezo tarehe 30. Wiki inayokuja tutakuja kutangaza hapa activity tutakazofanya. Tutakuwa na mama kubwa kweli ya hamasa kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa wiki hii tumesema tu focus na mechi tu ya ugenini. Tutakachovuna kule kitatudirect sisi nini tunataka tu achieve kwenye uwanja wa nyumbani. Tukishinda kule inshallah goli 1-0, hatushinde huku 2-0. Tukitoka sare, yani matokeo ya kule ya direct sisi wanachama, hamasa gani twende nayo? Lakini na hakika itakuwa hamasa kubwa sana. Lakini wakati tiketi zishaanza kuuzwa, ndugu zanguni, mnafahamu tulikuwa tunaelekea ule mchezo wa Monastiri, eh? Ulikuwa mchezo wetu wa mwisho wa makundi. Tulifanya tukio kubwa hapa la uchangiaji damu. Si ndio bwana? Na ndugu zangu waandishi wa habari wa kipekee niwapongeze sana.
Mlitusaidia sana Young Africans kwenye coverage ya lile tukio. Tukio lilikuwa linafanyika makao makuu ya club hapa Jangwani, lakini pia na hospitali ya Mloganzila. Mliweza kujigawa. Hizi sehemu ni mbali hizi, lakini mliweza kujigawa mkajialign vizuri na jambo hili likaripotiwa kwa kiwango kikubwa. Niwahakikishie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijivunia sana jambo lile, kwa sababu kiwango ambacho tulikusanya cha damu ni kiwango ambacho kwa miaka hivi karibuni hakijawahi kutokea.